Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Wakati mwingine tatu tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Amber Lulu. Kiukweli wameonekana sasa hivi tena kuamsha maneno ya hapa na pale, na hii hapa hivi ni baada ya Mange Kimambi bwana kuweza kumwandika Amber Lulu kwenye app yake kwamba sasa hivi Amber Lulu yupo kwenye mahusiano na mwanaume mwingine, na tunafahamu Amber Lulu amezaa na Mr. Boshan, au sio? Ya ambapo baada ya kupata mtoto kiukweli kulikuwa na matukio ya hapa na pale ambayo Amber Lulu kila siku alikuwa anatusanua mashabiki kwamba bwana Mr. Boshan ambaye ni baba wa mtoto wake anampiga sana, anampiga sana kila siku, vipigo haviishi, na sometime anampiga hata bila kosa lolote. Kwa hiyo wakaamua watengane, lakini walikuwa wanatengana mara nyingine tena wanaonekana wakiwa pamoja, kama wakawa hawaelewi fulani hivi kwamba je, ni kweli Amber Lulu ametengana na huyo mwamba au bado wako pamoja? Lakini walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu ya kuweza kulea mtoto wao kwa pamoja, au sio? Ya kwamba wameshatengana, lakini haimaanishi kwamba eti ndo kwamba mtoto pia aweze kuafektika kwa sababu ya wao kutengana kwao, maana yake asipate malezi ya baba na mama. Kwa hiyo wakawa wanakutana kama baba anataka kumuona mtoto basi wanakutana na muona na nini na vitu kama vile, wanapiga picha na kuondoka. Lakini watu wakawa wanasema kwamba Amber Lulu bado hajamove kwa Mr. Boshan. Sasa Mange Kimambi amekuja na kutusanua taarifa nyingine kwamba Amber Lulu kwa sasa hivi anatoka na huyu ni Max Special. Max Special anasema baada ya Boshan Amber Lulu kahamia kwa Sapna. Sapna anasema kwamba Amber Lulu kwa sasa anatoka na Max Special na ndo kifua alichokiposti juzi na akasema ni bebi wake. Kwamba Amber Lulu bwana aliweza kuposti kifua juzi na akasema ni bebi wake. Sasa Amber Lulu bwana baada ya kuona hivi kiukweli ameweza kukasirishwa sana na hicho kitu, na akaja akaandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story ujumbe hapa ambao unamuonesha akilalamika kwamba kwa nini yeye ameweza kusingiziwa kwamba anatoka na Max Special kumbe sio. Amber Lulu amekuja na kusema kwamba naombeni mniache nipumzike, kila siku mimi tu, mbona mimi niko kivyangu vyangu tu jamani, sina mahusiano na sina mtu yoyote na wala sitegemei wala kuwaza, nipo single. Anasema kwamba yeye hategemei wala hawazi kwamba ipo siku labda tena atakuwa na mahusiano, labda kwa baadaye sana. Lakini anasema wai kila siku yeye anaandikwa, wai kila siku yeye anasingiziwa. Anaendelea kwa kusema kwamba single mother niko proud kabisa, yani kwamba niko proud kabisa yani. So spendi kila siku mnanipa mabwana hata siwajui aisee. Spendi kila siku mimi mnanipa mabwana ambao hata siwajui. So baada ya Amber Lulu kuwa ameandika hivyo na Mange Kimambi pia kuwa ameandika hivyo, basi comment hapa kwa Mange naona ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba mara nyingi kati ya wakaka 10 walionyoa nyuso zao kama huyo Max Special basi 9. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kweli naye soko lake limeshuka maskini mpaka anatoka na Max Special. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kama wewe ni mwanamke na unatamani kufika huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba zinazoumia ni sehemu za siri maskini. Sasa kwamba basi sawa. Kwa sasa kwamba hivyo baba mtoto Amber Lulu ni nani? Sasa kwamba huyu dada ndiyo maana huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba siwatafute wanaume jamani. Anasema kwamba sasa huyo ni nani? Huyo ni nini? Ana nini? Anasema mastaa wenye wanaume wa kueleweka ni wachache sana, lakini wengine wote wana jamani, watu wengine wote wanababaika na majina. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba anaonekana kabisa huyo Max Special ni Mario. Kwa sababu kwamba ndo nani huyo Max? Kwa sababu kwamba ila Amber Lulu bwana ni mbaya. Jamani wanaume pu. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi anasubiri mwisho wa mwezi wakati wa kulipa ndio utaona mihabari ya moto. Anasema kwamba Kwamba Watipa anapenda hela sana siku hizi huyu. Okay, kwamba Mange Kimambi bwana anasubiria. Mwingine sasa kwamba anasemaje huyu? Anasemaje kwamba jamani tutafutieni umbea mzito mzito. Sasa kwamba dua mashavu ya huyu dada jamani hayazoeleki. Mwingine anasema kwamba huyo Max Special ni nani mjini? Kwa sababu kwamba hivyo ukiwa maarufu Bongo akili waga ya akili ya kuchagua wanaume waga hamna kabisa, waga inapotea. Maana hawa mastaa wetu wengi wao huwa wanadate na ushuzi tu. Anasema mtu ananuka mkojo. Mtu anaruka mkojo na anakanyaga kinyesi. Anasema kwamba anatoka kwa mwingine akaja akasema kwamba ni kwamba Bongo hakuna vijana wanaweza kidhi mahitaji ya hawa viumbe. Mbona wanateseka sana ise? Kwa sababu kwamba sasa katika wanaume na huyu naye ni mwanaume, lakini wasanii wetu sijui wana matatizo gani jamani ya akili. Wanapenda sana vibenteni. Kwamba wanaume wanawake wanapenda sana vibenteni. Huyu mwingine akaja akasema kwamba si akamwambie Mange jamani huyu UMBERLULU kwamba ameonewa. Why anakuja kulalamika mitandaoni? So kiukweli ni wengi tuliona juzi hapa ambapo Mange Kimambi tena aliweza kuamshana popo na Dullvani. Baada ya Dullvani bwana kuwa ameposti kamdada fulani hivi ambako kalikuwa kameinama chini, lakini Mange Kimambi baada ya nusu saa akasema tayari huyo mdada nimeshapata sura yake ipo kwenye Mange Kimambi app. Na Dullvani tuliona alivyoweza kumtumia Mange Kimambi akasema, dada nakuheshimu sana dada yangu, naomba ufute picha za huyo mdada. Lakini Mange Kimambi aliweza kumjibu Dullvani kwa kumwambia kwamba sasa Dullvani, unadhani mimi nikifuta mimi nitakula wapi? Mimi hiyo ndo kazi yangu. So kiukweli Mange Kimambi ni mtu ambaye anatoboa siri za watu ambao hata wakutarajia kwamba zitafika huko kwake, au sio? Yep. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.